Ya Kanisa Katoliki lililo na zaidi ya waumini bilioni 1.5 kote duniani imefikisha tamati sura kuu ya Papa Francis aliyeaga dunia mapema hii leo katika hospitali ya Italia. Waumini wa Kikatoliki nchini wanasema ujumbe wake ulikuwa wa kinabii, huku akiwahimiza vijana kushinda changamoto alipokutana nao hapa jijini Nairobi mwaka 2015 wakati wa ziara yake nchini Kenya. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, askofu mkuu wa Nairobi Philip Anyolo anamkumbuka Papa kama kiongozi mcha Mungu ambaye alitaka Wakenya kuwa makini kuhusu ufisadi nchini.
Waumini wa Katoliki zaidi ya bilioni 1.3 duniani kote wanaomboleza, wakiomboleza kifo cha Papa Mtakatifu ambaye anakumbukwa kwa ujumbe wake mkuu wa rehema kwa wote, ubinadamu wa kawaida na ukarimu wa Mungu kwa wale wanaoteseka.
For the poor, he always talked about sharing of the available resources. And I remember one time he said that the amount of food that is wasted per day in the world can feed so many poor people.
Kwa waliotangamana na Papa Francis akiwemo Kasisi Charles Kenywa wa Jimbo Katoliki la Nyeri, marehemu aliamini kuwa mateso duniani yanaendelea kuwepo kwa sababu ya dhuluma, uchoyo, ubinafsi na kiburi miongoni mwa wanadamu.
And he said that there is a lot of wastage in government, in church, even in families. Then he talked about the marginalized, and especially the seafarers and the people who were living on the society's periphery, that each one of them, they've got the dignity of a human person and they should be treated as human beings with dignity.
Uongozi wa Papa Francis ulionekana sana barani Afrika. Viongozi wa kanisa Katoliki wanadai kwamba aliwahimiza Wakatoliki wa Kiafrika kuunda utamaduni wao tofauti na utunzaji mazingira na changamoto za kijamii barani Afrika.
Is something that we should emphasize. I think it was for him a prophetic inspiration that he said it, because look at the world, how it's going. We are undergoing a lot of challenges and change of climate and many other things that are happening in the world.
Kabla ya kifo chake, waumini wa Katoliki wanasema alisisitiza sana mwaka wa tumaini wa Jubilee, akiangalia jinsi ulimwengu unavyoathiriwa na vita na ufisadi, huku akihimiza kukumbatia umoja.
He was very much emphasizing on the year, Jubilee year of hope, looking at the world, how many things or how things are going, having war everywhere, even in bigger countries and bigger economies, war and even that affect even the small ones.
Wanasema alikuza upanuzi na maendeleo ya vipaumbele vya Kiafrika pamoja na uongofu wa kitamaduni kwa Ukatoliki. Zaidi ya hayo, alipiza taasisi za Kikatoliki za Kiafrika na seminari uhuru zaidi wa kuunda vipaumbele vyao vya elimu na mipango ya kukuza uwajibikaji zaidi na uwazi kati ya maaskofu wa Afrika.
That he has urged the church to be more compassionate, not very institutional, a church that is official and it is out there, but a church that goes where the people are. The church that immerses herself with the people's situations, listens to their pain and acts accordingly.
Papa Francis amefariki akiwa na umri wa miaka 88, akiishi maisha yaliyojaa sifa na historia tele. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.